I see some things on social media about people praising Kenya, how we are doing well, how we are progressing.
Naona mambo mengine katika mitandao kuhusiana watu wakisifu Kenya, vile tunaendelea sawa, vile tunaendelea.
Some other people look at Kenya and they call us the capital city of Africa.
Watu wengine wanaangalia Kenya na wanatuita mji mkuu wa Afrika.
I see another Nigerian comedian.
Naona mtu mwingine wa Nigeria anaangalia Kenya na anasema
He looks at Kenya and he says, Kenya is not even in Africa.
Kenya iko Afrika,
It is Africa that is in Kenya.
ni Afrika iko ndani ya Kenya.
That is not true.
Hiyo sio kweli,
But what they are simply saying,
lakini kile kimsingi wanasema kuna kitu kuhusu Kenya
there is something about Kenya that other nations are admiring.
ambayo mataifa mengine wanatamani.
Listen to me again.
Nisikize tena,
As other nations are admiring us, you can be sure not every nation is loving us.
vile mataifa mengine wanatutamani, unaweza kuwa na uhakika sio kila taifa linatupenda.
We also have enemies.
Pia tuko na maadui.
Kenya is a home of Levites.
Kenya ni nchi ya Walawi.
Kenya is a home of Levites.
Kenya ni nchi ya Walawi.
It is a place where God is feared.
Ni mahali ambapo Mungu yupo.
It is a place where God is glorified.
Ni mahali ambapo Mungu ametukuzwa.
It is a home for the world.
Ni nyumba ya ulimwengu mzima.
Kenya has hosted Somali.
Kenya imewaleta Somalia.
I thank God for what Kenya is doing in Haiti.
Nashukuru Mungu kwa kile Kenya inafanya Haiti.
We are created to be a solution giver.
Tumeumbwa kufanyika kuwa watu kutoa suluhu.
We are created to be a solution giver.
Tumeumbwa kuwa watu wa kutoa suluhu.
Other people, they are admiring our curriculum.
Watu wengine wanatamani mchakato wa elimu yetu.
The world is employing our teachers.
Ulimwengu wanaajiri walimu wetu.
The world is admiring our skills.
Ulimwengu wanatamani tabia zetu.
The world is admiring our commitment.
Ulimwengu unatamani kujitoa kwetu.
We bless the name of the Lord.
Tunabariki jina la Bwana.
The reason Haiti is, is because Kenya is.
Sababu ambapo Haiti ipo ni kwa sababu Kenya ipo.
The reason Ethiopia is, is because Kenya is.
Sababu ambayo Ethiopia ipo ni kwa sababu Kenya ipo.
Kenya is a home of God.
Kenya ni nyumba ya Mungu, ni suluhu.
It is a solution giver. Our constitution allows them to become Kenyans by naturalization.
Lakini sheria zetu inazuruhusu kufanyika wa Kenya kwa kuzaliwa ama kwa kuja tu, na wananunua shamba hapa, wananunua kizazi chao hapa.
And they buy land here. They raise their generation here. You are a witness.
Wewe ni mshuhuda, tumebarikiwa.
We are blessed. You can be sure.
Unaweza kuwa na uhakika, unaweza kuwa na uhakika, unaweza kuwa na uhakika.
You can be sure. You can be sure. The manna we were eating,
Maana tuliyokuwa tukila,
the quails we were eating, it gave us strength to attract an enemy we call the Amalekites.
ile kware tuliyokuwa tukila ilitupa nguvu kuvutia adui anayeitwa Maleki.
But listen to me.
Lakini sikize, fungua macho yako.
Open your eyes. The milk we are going for,
Ile maziwa tunayoendea, asali tunayoiendea katika nchi ya ahadi
the honey we are going for, in the promised land has a bigger enemy than the Anakims, has a bigger enemy than the Moabites.
iko na adui kubwa kushinda Amaleki, iko na adui kubwa kushinda Moabi.
It has an enemy we call the Anakims.
To Anaki,
The enemy ahead is bigger.
adui mbele ni mkuu mzima.
When you see Kenya glorified around the world,
Ukiona Kenya imetukuzwa ulimwengu mzima, kuna adui nyuma ya ukuta.
there is an enemy behind the walls.
Fanya kiovu.
Even when the evil was being planned against Israel,
Hata wakati uovu ulipokuwa unapangwa kwa Israeli, Mungu alionekana kwa Balaam akamwambia Balaam, tafadhali,
God appeared to Balaam and he told Balaam, come on, what are these people doing here?
watu hawa wanafanya nini hapa?
And Balaam told God, they are government officials from Balak's kingdom.
Na Balaam akamwambia Mungu, ni wawakilishi wa serikali kutoka katika ufalme wa Balak.
What do they want?
Wanataka nini?
They request, as per the request of the king,
Wanaomba kutokana na ombi la mfalme
that I curse Israel so that they can fight them.
ya kwamba ni laani Israeli ili kwamba wawapige.
They cannot advance over Israel till after I release my curse.
Hawawezi endelea juu Israeli hadi baada ya kuachilia laana.
They understood there was power on the mouth of a man of God.
Walielewa kulikuwa na nguvu katika kinywa cha mtumishi wa Mungu.
I repeat it again, pastors, politicians of this land, they understand the matters of the kingdom in the land of Kenya.
Nairudia tena, wachungaji, wanasiasa wa nchi hii wanaelewa masuala ya ufalme katika nchi ya Kenya.
They are held on the altar and by the authority on the mouth of the priests.
Imeshikwa katika madhabahu na kwa mamlaka kinywa cha viongozi.
That's why they understand the only way to win over, it is when they come to the church.
Ndio sababu wanaelewa njia pekee ya kushinda ni wakati wanapokuja katika kanisa.
Be careful, my pastors, lest you be used of the enemy to pollute the altar of God.
Makinika sana wachungaji wangu, Msitumike na adui kuharibu madhabahu ya Mungu, kwa sababu mkiharibu madhabahu ya Mungu utafungua mlango kwa maadui kuingia katika nchi.
Because when you pollute the altar of God, you'll open the door for the adversities to come in the land. And listen to what Isaiah said.
Kiza kile Isaya anasema, yeyote anachukulia funzo ya maisha ya rafiki ili kwamba ashinde katika fursa fulani, huyo mtu
Whoever takes advantage of the life of a friend so that he can win in a certain opportunity, that person is messing it up upon his own children.
anaiharibu juu ya watoto wake.
I repeat it again.
Nairudia tena, nairudia tena.
I repeat it again. Sijaona mtoto wa mwanasiasa kwa maandamano. Hata wakati tunapoitwa kwa maandamano, tunapoenda, hatujaona watoto wa opposition, hatujaona watoto wa serikali.
Yes. Hawapo
Tunaona watoto wa mama mboga, watoto wa mchuuzi, watoto wa hoka wa kawaida tu, watoto wa mzazi ambaye anauza kuni, aking'ang'ana ya kwamba wasome.
wamama mboga. Wasome
Mtoto aliyehusika kupiga kura, huyo ndio tunaona katika barabara.
katika barabara.
Sijawahi sikia tangia taifa la Kenya lizaliwe ama nizaliwe ndani wa taifa la Kenya ya kwamba kuna mtoto wa mwanasiasa amevunjwa mguu ama amepigwa risasi katika maandamano, arabakazaka, ama ametupiwa mawe.
Yes. Yes. Hawajawahi kuwepo.
Hata mtoto wa opposition, makataraba, maneno yao yalikuwa matamu yakanisababisha kuwaamini, nikaenda nikapiga kura, lakini baada ya kupiga kura, kura yangu ikamuua Msando.
Wametupiwa tear gas. Matamu.
Baada ya kupiga kura, kura yangu ikamuua Jacob Juma, na yule ambaye walikuwa wanapigania kura yangu ikasababisha akashirikiana na yule walikuwa wanapiga.
Jacob Juma.
I noticed that after I had voted, whatever I voted out came to work with what I voted in.
Niligundua baada ya kupiga kura, yule niliyokupiga kura kiondoka, akakuja kufanya kazi na yule nilipigia kura.
Nilipiga kura na mtoto Baby Pendo ambaye hakukuwa na ID akapigwa risasi isiyokuwa na hatia, hakukuwa kwa maandamano, ilimpata kwao kwenyewe.
Yes. Sasi.
Nimepiga kura, lakini badala ya maendeleo, mtoto wa mtu innocent anachukuliwa kwa nyumba pasipo na makosa, anapelekwa pahali, anauawa mahali tulifikiria ya kwamba hapo ndipo angepata usaidizi.
Piga kura. Yes. Asipone makosa.
And as if nothing has happened, everybody is comfortable.
Kwamba hakuna kitu kinafanyika. Kila mtu amesarika.
Wanakula vyakula pamoja na watoto wao, wanabeba sadaka, wanazipeleka kanisani.
Yes.
Wanapopewa microphone kusimama mbele za umati ni kuendelea kurarua watu moyo na kuongea matope.
Yes.
Naliomba katika jina la Yesu, yule Mungu wa Israeli anayechukia matendo ya Balaamu, katika jina la Yesu akaanze kuchukia watu fulani ambao wako na mpango wa kumwaga damu isiyo na hatia, ya kuumiza watoto wa watu, ya kumwaga damu ya taifa hili, ya kuumiza utukufu wa taifa hili.
Kwa jina la Yesu. Yes. Waisraeli ya Balaamu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Sio na hatia. Yes. Yes. Yes.
Baba, katika jina la Yesu, maandiko yanasema Balaamu aliambiwa na Mungu ya kwamba waambie hawa watu ya kwamba hauwezi kulaani Israeli, maana nimebariki Israeli.
Katika jina la Yesu. Andiko inasema. Yes. Yes. Nimebariki Israeli.
Hauwezi ukalaani Israeli, maana nimebariki Israeli.
Huwezi. Yes.
Maandiko yanasema the king was so cunning, akaenda akachukua the ambassadors pamoja na governors.
Yes. Mfalme alikuwa mjanja. Yes.
Sasa government officials ambao wako kwa viwango vikubwa, makataraba, tunapoona kwa masuti na miwani ya black na magari za maana zile ambazo hatuna, wakati zinapita tusimame kando ya barabara, tunawaheshimu naturally tu kwa sababu ya outward look.
Ya juu. Tunawaheshimu. Yes.
Maandiko yanasema akachukua sadaka kubwa pamoja na magovernors, pamoja na ambassadors, akawatuma kwa Balaamu, because when he sees a bigger profile coming, we cannot negotiate with the smaller profile.
Yes. Tuweze kufanya na wale wa chini.
We negotiate with the bigger profile. When the bigger profile is being sent on the ground, maandiko yanasema walipofika, Balaamu mtumishi wa Mungu akaangalia,
Tunazungumzia na wale kuja. Katika alio. Yes. Wa Mungu.
Yes.
Akashtuka, akasema haya yameniweza. Akasema niko willing kufanya jinsi ambavyo mfalme anataka.
Anataka.
Ikiwa atanijengea palace, atanijengea ikulu. Sikiliza sasa, what is happening between now the church and the government in question is what we call transactional relationship.
Ile kinafanyika. Ile tunaita biashara ya kupokezana.
Nipe nikupe.
Nipe nikupe.
The fear of God is dead.
Hofu ya Mungu imekufa.
The fear of God has left.
Hofu ya Mungu imeondoka.
The significance in the word of God, the revelation is not embraced.
Ile muhimu wa neno la Mungu. Ufunuo ukumbatiwi.
Now it is transactional relationship.
Sasa ni ufuniko, nipe nikupe.
I pastor a 5,000 seater. Kama unataka kuja kusimama kwa madhabahu yangu, nipatie shilingi milioni 10 hiyo ya kuja tu kusimama kwa madhabahu yangu na uongeleshe watoto wangu.
Mimi nachunga kanisani. Milioni 10.
Haijalishi kama itanajisika, niko na mafuta nitakuja kumwaga niyatakase tena. Pasipo kujua huo utakatifu hautokani na wao, unatokana na Mungu.
Yes. Na Mungu.
Maandiko yanasema Mungu akajitokeza mahali maovu ya Israeli yalikuwa yanapangiwa, mahali walikuwa wanapangia kumwaga damu ya watoto wetu, Mungu akajitokeza walipokuwa njiani.
Yes. Yanapangiwa. Yes. Jitokeze.
God did what he does when he is tired with the prophets, when he is tired with the pastors, when he is tired with the intercessors.
Mungu akafanya kile akiwa amechoka na wachungaji, wakati amechoka na waombezi.
I repeat it again.
Ninairudia tena,
Accept to be an intercessor for this nation, and God shall bless you.
kubali kuwa mwombezi wa taifa hili na Mungu atakubariki.
But even if you refuse, God has another way.
Lakini hata ukikataa, Mungu ako na njia nyingine.
God has another way.
Mungu ana njia nyingine.
He can come without prophets.
Anaweza fanya bila manabii.
He can come without pastors.
Anaweza kuja pasipo wachungaji.
He can come without intercessors.
Anaweza kuja pasipo waombezi.
But if he can come, because it was through you, because you took responsibility, he begins by blessing you.
Lakini ikiwa atakuja, kwa sababu ilipita kwako, kwa sababu ulijukumika, anaanza kwa kukupa.
Listen to me. There are people who will do some things against the nation because they want their power to be felt.
Nisikize mtu, kuna watu watafanya mambo mengine kinyume ya taifa kwa sababu wanataka nguvu zao ikaweze kuishika.
We want that other community to feel we are the one in the position.
Tunataka hiyo jamii nyingine wakaishi, sisi ndio tupo.
We want the ex-leader to feel I'm the governor of this land.
Tunataka wale viongozi wengine waishi kwamba mimi ni gavana wa nchi hii, mimi ni mwakilishi wa wodi hii.
I'm the MC of this land. And in the process of practicing, the collateral becomes the common people in the land.
Na katika hiyo njia ya kufanya hivyo, waathirika wanafanyika watu wa kawaida.
We burn our schools.
Katika bana shule zetu tunachoma shule zetu, tunachoma afisi za polisi, tunachoma maduka zetu, na mambo ambayo tunafanya
We burn our schools. We burn the police stations. We burn our shopping centers. And the things we are doing, they contribute to affecting our economy.
inasababisha kuathiri uchumi wetu.
They take us to more weird places than where we are today.
Wanatupeleka mahali mbaya zaidi kuzidi ya pale tulipo.
I repeat it again.
Ninairudia tena,
God spoke to Pharaoh.
Mungu akamnenea Farao.
God can speak to our leaders.
Mungu anaweza nena na viongozi wetu.
There is no tribalism in Kenya.
Hakuna ukabila Kenya.
The problem of Kenya, hallelujah, it is politics.
Shida ya Wakenya, haleluya, ni siasa.
Politics is the problem we have.
Siasa ndio shida tulio nayo.
And that's why we vote today.
Hiyo ndio sababu tunapiga kura leo.
A president is elected today.
Rais anachaguliwa leo, lakini wiki lijalo ile kuna kampeni katika njia.
But come next week, campaigns are on the road. That is the problem we have.
Hiyo ndio shida tulio nayo.
That is what we are suffering from.
Hiyo ndio tunateseka nayo.
The leaders we are bringing in place, they never get time to serve us.
Viongozi ambao tunachagua hawapati wakati kututumikia.
They never get time to serve us.
Hawana wakati wa kututumikia.
Because number one, they understand that it is a lifestyle.
Kwa sababu jambo la kwanza, wanaelewa ya kwamba ni maisha ya mtindo.
Once you get into the office, you have to keep on again, fighting instead of working.
Unapoingia katika afisi, unapaswa kuendelea kupigana badala kufanya kazi.
And because number two, they do not have someone to rebuke them.
Kwa sababu jambo la pili, hawana mtu wa kuwakemea.
Because you cannot rebuke a woman who already you slept with.
Kwa sababu huwezi kemea mwanamke ambaye ulikwisha lala na yeye.
The church has lost her ability.
Kanisa limepoteza uwezo.
The church has lost her authority.
Kanisa limepoteza mamlaka yake.
She cannot rebuke our leaders.
Hawezi kemea viongozi wetu.
She cannot, because she's not one.
Kwa sababu Yesu ya yule
And she's eating from polluted plates.
na anakula kutoka mahali ambapo pamenajisika.
I repeat it again.
Nairudia tena kwa ajili ya Kenya.
For the sake of Kenya, the Lord who fought for Israel and disappointed Balaam.
Bwana aliyepigania Israeli na akamwaminia Balaamu.
I repeat it again.
Nairudia tena,
Where Gen Zs cannot work, where opposition has failed, where the government is eating itself, may the Lord of uncertainty arise.
mahali ambapo Gen Z hawezi fanya, mahali ambapo mfalme hawezi fanya kazi, mahali ambapo serikali inajikula yenyewe, wacha Bwana akaweze kuinuka, wacha Bwana vita akainuke na matendo ya Mungu, na matendo ya Mungu.
May the Lord arise with the act of God. With the act of God. I pray for an act of God.
Naombea matendo ya Mungu
I feel deep within my spirit the heavens is open and an act of God is coming over Kenya.
katika roho yangu. Mbingu zimefunguka na tendo la Mungu inakuja juu ya Kenya.
Kenya, Kenya, we are not losing you.
Kenya, Kenya, hatupotezi.
You are a house of Levites.
Wewe ni nyumba ya Walawi.
Kenya, Kenya, you are a solution to Haiti.
Kenya, Kenya, wewe ni suluhu ya Haiti.
Kenya, Kenya, you have been a solution to Ethiopia.
Kenya, Kenya, umekuwa suluhu ya Ethiopia.
I see a solution to Garissa.
Naona suluhu kwa Garissa.
Kenya, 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 you are a solution to Somalia.
Kenya, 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 wewe ni suluhu ya Somali.
You shall not die.
Hautakufa, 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 hautaishi.
You shall not die. You shall not die. You shall live to proclaim the goodness of the Lord in Africa, in Africa, in Africa, around the globe, in the world.
Kutangaza wema wa Mungu katika Afrika, Afrika nzima, katika nchi ya Afrika, kote kote ulimwenguni, katika ulimwengu.
Father, in Jesus' name, expose now, expose now every enemy of Kenya.
Baba, katika jina la Yesu, wafungue sasa, ifunue sasa kila adui wa Kenya, wafunue sasa.
Expose them now. Let them eat the blood of their children.
Wacha wakale damu ya watoto wao, wacha wakale watoto wao, wacha wakale damu wake zao, wakale damu ya watoto wao.
Let them eat the blood of their children. Let them eat the blood of their wives. Let them eat the flesh of their children. Father, in Jesus' name, I arise with a sword I was given.
Baba, kwa jina la Yesu, nainuka na upanga nilipewa, napiga juu ya Kenya.
I strike it over Kenya. We shall not shed our blood.
Hatutamwaga damu yetu,
We shall not shed the blood of the innocent.
hatutamwaga damu ya wasio na hatia.
Oh God, oh God, oh God.
Ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, anza kuhukumu.
Anza kuhukumu kila wa moyo wa kila every goon na zile pesa amepewa, sadaka zinazotoka katika madhabahu ya waganga na waganguzi na watumishi wa Mungu ambao ni wafisadi, ambao wamelipwa kuja kulaani Kenya.
Yes. Oh yes. Oh yes. Wamelipwa. Yes.
Tunaombea Kenya na wao wanalaani Kenya.
Yes. Yes.
Tunaombea Kenya, wanakula sadaka chafu.
Ambia Kenya. Yes.
Baba, kwa jina la Yesu, waanike sasa, waanike sasa, waanike sasa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Waandike sasa. Waandike sasa. Waandike sasa. Jina la Yesu.
Polisi hawatatumiwa vibaya kwa sababu ya tamaa za kisiasa.
Yes. Oh yes.
Polisi hawatatumiwa visasa katika jina la Yesu.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
I speak a sound mind.
Nanena utimamu.
I speak a sound mind, a sound spirit, a sound soul into the government, into the police force, into the army, into the leaders of the ground.
Nanena utimamu. Roho ya utimamu. Safu ya utimamu. Katika serikali, katika polisi, katika army, katika ngazi, katika nchi.
Yes, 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 yes.
Ndio, ndio, ndio.
Somebody fight now.
Tupigana sasa.
Somebody fight now.
Tupigana sasa.
Somebody fight now.
Tupigana sasa.
I see warfare.
Naona vita.
They are eating their own blood.
Wanakula damu yao.
God is displacing.
Mungu anawafunua.
Ninaona viti viko vacant na sio moja.
Yes. Si moja.
Ninaona viti viko vacant.
Yes.
Ninaona nafasi ziko vacant.
Yes.
Nafasi ziko vacant.
Basi.
Kuna watu wanafutwa kazi.
Oh yes.
Kuna watu wanakosa umaana katika hili taifa, katika hizo nafasi za kazi.
Wanakosa umaana katika hili taifa. Yes, yes, yes.
Kuna watu wanapoteza umaana.
Nakomana.
Kanisa linapona.
Yes.
Kuna wachungaji wanapoteza umaana.
Maana.
Kuna wachungaji wanapoteza umaana.
Oh yes, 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 yes.
Kuna baba wa taifa la kiroho wanapoteza umaana.
Yes. Yes, yes.
Wanapoteza.
Wanapoteza
Ninaona viti vimebaki balance.
Yes.
Viti vimebaki vacant.
Yes.
Zingine ni za kisiasa.
Yes.
Zingine ni za administration.
Yes.
Zingine ni za wachungaji.
Yes.
Zingine ni za kikuhani.
Yes.
Ninaona zinabaki vacant.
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 Mungu wa Israeli, mwaibishe Balaamu.
Yes. Yes.
Mungu wa Israeli, wachungaji kujeni.
Mungu wa Israeli. Mchungaji njoo.
Wachungaji kujeni.
Mchungaji njoo.
Wazee wa kanisa kujeni kwa madhabahu.
Njoo.
Wazee wa kanisa kujeni kwa madhabahu.
Njoo kwa madhabahu.
Lilia taifa hili.
Yes.
Lilia watoto hawa. Lilia kazi zetu. Lilia taifa letu. At one point we have been a home At one point, we have been good. At one point, we have given mercy upon the children of other nations.
Watoto wa taifa wengine.
Oh God, I pray for Ruto.
E Mungu, ombea Ruto, ombea Ruto.
I pray for Ruto.
E Mungu, unayenena, unayenena kwa mioyo ya watu, kwa mioyo ya wafalme, kwa mioyo ya wafalme.
Oh God, you who speaketh, you who speaketh to the hearts of the to the hearts of the kings, to the hearts of the kings, right now, locate this man.
Sasa hivi ukaweze ni baba ya taifa hili, ni baba.
He is the father of this nation. He is the father. Maandiko yanasema misingi inapoharibika, mwenye haki atafanya nini?
Inasema yes,
Yeye ndiye msingi wa taifa la Kenya.
yes, yes, jina la Yesu, mpe nguvu, samehe, mpe wanadamu, mpe utulivu, mpe utu, unyenyekevu, mpe maombi, mpe upendo, yes, na Roho Mtakatifu, yes, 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 jina la Yesu.
Pahali anapungukiwa, Baba, kwa jina la Yesu, mpe nguvu, msamehe, mpe wanadamu, mpe utulivu, mpe utu, mpe unyenyekevu, mpe maombi, mpe upendo, mpe uvumilivu, matunda ya Roho Mtakatifu. Anaweza kuwa si mhubiri kama mimi, lakini yeye ndio baba, katika jina la Yesu. Cry for Kenya.
Lilia Kenya,
The whole church, cry for Kenya.
kanisa lote lilia Kenya, lilia Kenya, lilia Kenya, wazee lilia Kenya, anza tukulilia Kenya, waaskofu lilia Kenya.
Cry for Kenya. Cry for Kenya. Elders, cry for Kenya. Pastors, cry for Kenya. Bishops, cry for Kenya. We don't have to go to Uhuru Park so that this makes sense.
Hatuwezi kwenda Uhuru Park ili kwamba ifanye maana, tunaweza ifanya hapa, inaweza fanyika mtu wa katika nchi ya Kenya.
We can do it here, and we can become a spring of life for the land of Kenya. We have shed enough blood.
Tumechoka bado, tumepigana kutosha, tumepata majeruhi, tumefanya biashara, tumepitika kutosha.
We have fought enough. We have made enough injuries. We have burnt enough businesses. We have hated one another enough. Oh God, we have abducted enough.
Ee Mungu, tumetekwa nyara wakati huu, katika jina la Yesu, tuamini mtumishi wako, acha mbingu
This time, in the name of Jesus, if I be your servant, let the enemy of Israel eat the flesh of his own children.
ya watoto wao.
Yes.
Ndio, lilia Kenya.
Cry for Kenya. Minute.
Oh, say yes,
Minute. Minute in your heart. Minute.
hey, wachungaji niwasikie.
Pastors, let me hear you. Yes, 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 yes.
Ndio, ndio, ndio. Hey, lilia Kenya.
Cry for Kenya.
Hey, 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 hey.
Cry for Kenya. Cry for Kenya.
Oh no!
Yes.
Remember mercy solo.
Yes.
Remember mercy solo.
Yes. Yes.
Hey, hey,
Cry for Kenya. Hatutabaki mahame kwa sababu ya tamaa za kisiasa za mtu fulani ndani humo.
hey, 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 hey.
Mungu mtetezi, ewe Mungu wa vita, katika jina la Yesu, sawasawa na mamlaka ya neno lako, ndani mwa ufunuo huu, I unleash you over the camp of the enemy, where evil against Kenya, it is being planned, it is being organized.
Baba tuhurumie, Baba hurumie taifa hili. Yes, yes, ambayo inapangwa.
Fight it now. Fight it now.
Piga sasa. Hey. Kararino. Papo hajibili hatawe. Papo hahule hatawe. Papo hahule hatawe.
You can stand up on your shoes. Those who are seated, those who are seated.
Unaweza simama kwa miguu yako. Wale ambao wameketi, ama unaweza piga magoti.
Or you can kneel down. Even children, you can kneel down.
Hata watoto unaweza piga magoti.
This is your home.
Hii ni nyumba yako.
Teenagers, you can kneel down.
Wazee unaweza piga magoti.
Children, you can kneel down.
Watoto piga magoti.
Pastors, you can lie on the floor.
Wachungaji unaweza lala kwa meza.
Msipoomba, tunapoteza job opportunity.
Waje poteza.
Viwanda vinakufa, kazi mnapoteza.
Waza vile wapotezi kazi.
Msipoomba, ukatili utakula taifa.
Usa. Oh.
Msipoomba, mnaumiza wenyewe.
Bakasala ta. Amuyumile benye.
Msipoomba, mnaumiza watoto wenu.
Bakasala ta. Kume bana benye.
Pray, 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 pray.
Omba.
Pray, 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 pray.
Omba Bio papa. Nokhakhuyeta ta nalula khuyeta papa. Papa nalula khuyeta nokhaliwe ta papa. Papa khukholele sisa papa. Papa khukholele sisa sio. Papa khukholele sisa sio.
Usipotubu, kisasi kitatawala taifa la Kenya. Usipotubu na kuombea taifa hili, ubabe wa kisiasa ndio utatawala taifa la Kenya. Usipoomba na kutubu, ukabila ndio utakao tawala taifa la Kenya. God can heal it. God can heal it. God can heal it.
Mungu anaweza iponya.
God can heal it.
Mungu anaweza iponya.
God can heal it.
Mungu anaweza kuponya.
Yes, I see opportunities. I see the smoke is clearing away from the atmosphere of Kenya. The smoke is clearing away. I see the vegetation that was brown is becoming green again. Yes.
Ndio, ndio, ndio.
Yes. Yes. I see hope.
Naona tumaini.
The rivers that were bloody, I see purification.
Mito iliyokuwa na damu. Naona utakaso.
Yes.
Ndio.
I see hope.
Naona tumaini.
See hope.
Tumaini.
I see the innocent blood that has been shed in thousands.
Naona damu isiyo na hatia ambayo imemwagika kwa maelfu.
I see it harmonized.
Naona ikiwa uwiano.
I see it coming down.
Naona ikitulia.
Because guilt,
Kwa sababu avi
kuhukumika, it is getting into the hearts of the leaders, both opposition and the government.
kuhukumika na hatia nafika katika mioyo ya viongozi, katika upinzani na serikali.
The Bible says,
Biblia inasema,
and after the angel of God rebuked Balaam,
na baada ya malaika wa Bwana kumkemea Balaam,
Balaam repented.
Balaam akatubu,
And when he repented, the governors of Balak, the Moabites, they left,
alitubu. Magavana wa Moabi wakaondoka
knowing they would not get what they wanted from Balaam.
wakijua hawatapata kile walichotaka kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
On this altar, among the elders who are kneeling here,
Katika madhabahu haya, katika wazee ambao wamepiga magoti hapa, tuko na MCA.
we have an MCA. I want to speak to the politicians, using you as a point of contact, my son.
Nataka kunena kwa wanasiasa kukutumia mwanangu.
We elected you in love.
Tuliwachagua katika upendo,
We elect you with a hope
tulikuchagua na tumaini.
that at least
Lakini tafadhali,
we can have someone
angalau tuwe na mtu
upon whose shoulders we can lean our heads for some time.
ambaye kwa mabega yake tunaweza egemea vichwa vyetu kwa wakati fulani.
Makazantarababa. We elected you, my daughter,
Tuliwakachagua binti yangu, angalau na tumaini ya kwamba wewe ni mtu
at least with a hope that you are someone who can cry on our behalf
ambaye anaweza lia kwa niaba yetu
in that particular office, so that the government can relieve us of the academic weight of our children.
katika afisi hiyo, ili kwamba serikali inaweza kutupumzisha uzito wa elimu ambayo tunapata kwa watoto.
Mbona unatutapikia?
Mbona unatutapikia?
Mbona unatuharia?
Mbona unatuharia?
Mbona unatutusi?
Mbona?
Mbona kila wakati tunapochukua kipaza sauti ni malumbano na vita na moyo wa uchungu na hasira na matusi on social media na kulipizana kisasi na kuweka machungu katika mioyo ya watoto yatima, ya wamama wajane, ya watu wa bodaboda, ya mama wauza mboga?
Yeah. Sasa
Mbona uende uhire goons wakuje watuharibu tena?
kwa nini?
Unatutusi kwa kura tuliokupa.
Kwa nini?
Twakuomba katika Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ujue kuanzia leo katika haya madhabahu Mungu akusamehe.
Iwe kuanzia leo. Yes. Mungu akusamehe.
Badilisha moyo wako, maana tumekusamehe.
Badilisha moyo wako. Yes.
Badilisha moyo wako, ututumikie jinsi tulivyokutuma.
Badilisha moyo wako. Tumikie. Yes.
Lakini hata usipotutumikia, basi na sisi tunakuacha kwa mikono ya Mungu afanye na wewe anavyofanyanga na watu wenye kiburi.
Yes. Yes.
Maandiko yanasema Hana akalia katika njia ya wimbo, akasema sasa ninajua ni Mungu anayeinua na Mungu anayeshusha, anaviinua vilivyo vidhaifu kuaibisha vyenye nguvu.
Bwana sema. Yes. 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 Anayeshusha. Yes.
Ikiwa hautanyenyekea, basi na aibu ya kiungu ikayafate maisha yako pamoja na nyumba yako.
Yes. Yes.
Lakini ikiwa utanyenyekea, sawa na Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14, basi kwa wewe unaisikia sauti hii na upate kutubu, basi na Mungu akakusamehe, akaponye maisha yako, aponye nafasi yako, akupe kibali na watu, na kuponya taifa la Kenya kupitia kwako.
Yes. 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 Ali.
I speak it again.
Nena tena.
Oh God, it is well with the land of Kenya.
E Mungu, ni vyema nchi ya Kenya.
Stand up, elders.
Simama kwa miguu yako.
God bless you.
Mungu akubariki.
You can take your seats in the presence of God.
Chukua viti yako katika jina la Yesu.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
Tumefanya maombi. Nisikilize mtu wa Mungu.
Sikiliza.
Usikae chini, simama tu kwa sababu tunamaliza. Tumefanya maombi kwa ajili ya taifa la Kenya. Makaza, where's my daughter? Where's my daughter Gracious?
Wapi binti yangu Gracious?
Kindly come over. My daughter Gracious, please come over.
Tafadhali njoo. Binti yangu Gracious njoo.
Hallelujah. Where are you? Where is she?
Uko wapi?
Hallelujah.
Hallelujah.
Get me 1,000 out of this phone. Just right now. Hallelujah.
Sasa hivi.
Listen to me.
Nisikize.
It would not have worked with Balaam
Haingefanya kazi na Balaam
till after he was given a sacrifice.
hadi baada ya kupewa dhabihu.
I want us to demonstrate this as an act of faith.
Kuelezea hii kama tendo la imani.
I repeat it again.
Nairudia tena.
I want us to demonstrate this as an act of faith.
Nataka tukaweze kuelezea hii kama tendo la imani.
Put something in your heart.
Weka kitu katika moyo wako.
Call it by the land of Kenya.
Iite kwa jina la Kenya.
I'm telling you, Mungu akifanikisha Kenya, atakuwa amekufanikisha pia na wewe. As God heals Kenya, because you stood in place, He is also healing you with an opportunity, with a promotion, with the favor and the greatness of life.
Akiponya Kenya. Usimama kwenye pengo. Pia nakuponya na fursa hiyo, na kupandishwa cheo, na kibali, na ukuu wa maisha.
It shall be well.
Itakuwa sawa.
Chukua sadaka yoyote kwa ajili ya taifa la Kenya katika mikono yako.
Ajili ya taifa la Kenya. Yes.
Ushukuru Mungu kwa ajili ya kumkemea Balaamu na maagano yaliyofanyika au makubaliano baina yake na wafalme waovu katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kumkemea mharibifu anayeingia kwa serikali kupitia katika njia ya mapatano ambayo wanafikiria ni mazuri, kumbe kuna mtu amejificha nyuma ya ukuta na lengo ya kudhoofisha nguvu za taifa hili.
Asante Bwana. Yes. Mazuri. Yes.
Asante Mungu kwa kuponya Kenya.
Asante.
Hatutauana, hatutachomeana mali, hatutaharibiana tena, hatutapoteza utukufu wetu na ushuhuda wetu katika mataifa mengine.
Yes, yes. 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 Katika mataifa mengine.
Haleluya.
Hallelujah.
Ushukuru Mungu kwa ajili ya hiyo sadaka na useme, Baba, kwa jina la Yesu, hata ninaposimama kwa pengo kwa ajili ya taifa la Kenya, basi nakasimame kwa pengo kwa ajili ya maisha yangu, ya mume wangu, ya mke wangu, ya watoto wangu, kazi ya mikono yangu.
Jina la Yesu. Yes. Yes. Mume wangu, mke wangu, mtoto wangu. Yes.
May I never go without.
Yes.
May I never lack. In the name of Jesus.
Yes.
Hiyo sadaka utaileta kwa madhabahu.
Name of Jesus. Yes.
Isichanganywe na sadaka nyingine tafadhali. Utaileta kwa madhabahu. Kuna kitu ambacho sadaka itaenda kufanya.
Yes.
It is going to buy chairs in the house of God. Hizo viti itanunua kanisani humo vitatumika as a burning incense, kama sadaka ya kuteketeza, sadaka ya kuteketeza ambayo imefanywa katika mpango wa toba na maombi na machozi katika kutubu mbele za Mungu, na imebeba Taifa la Kenya, and it shall be well.
Yes.
Na haya maombi yatakuwa yanaendelea mara kwa mara till God is glorified in the land of Kenya.
Itakuwa sawa hadi Mungu atukuzwe katika nchi ya Kenya.
Blessed be the name of Jesus.
Na Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kenya isipopona, hautapata mlango wa kwenda kuhubiri Marekani.
Yes.
Anisikize. Kenya isipopona, mtu wa Mungu, unatoka kwa ibada leo ndio umetiwa moyo, lakini utakapofika kwa nyumba unapata anxiety inaingia katika kifua chako, inaumiza watu wote jinsi ilivyo sasa.
Yes.
Lakini nakuombea katika jina la Yesu, wewe ambaye ni mwenye haki, sawa na Isaia 3:10, mwambie mwenye haki, in the midst of this turmoil, thus saith the Lord, it shall be well.
Jina la Yesu. Yes. Mwenye haki. Katika sema Bwana, itapata heri, itakuwa sawa.
It shall be well. Thank you, God, for blessing Kenya.
Asante.
Yes, just bring it over here. Bring it.
Ilete tu hapa,
Even if it is 10 shillings. Don't worry what it is.
usijali ni nini.
It is a step of faith.
Ni hatua ya imani, ni tendo la imani.
It is an act of faith. Don't worry what it is.
Usijali ni nini, ilete tu, inanena kwa niaba yako.
Just bring it. It speaks on your behalf. It is an act of faith.
Ni tendo la imani.
Thank you, Mama. God bless you. Just bring it, bring it, bring it over here.
Asante mama, Mungu akubariki. Ilete tu, ilete tu hapa.
It is an act of faith.
Tendo la imani, ni tendo la imani.
It is an act of faith.
Ndio,
Yes, Lord.
nasifiwe.
Yes, Lord. Just bring it. Even if it is 5 shillings.
Hata kama ni shilingi 5 tume na kuleta, ni ndogo, ni ndogo ndio, lakini ni ya hiari.
It is small. It is small, but it is genuine. And for those who are online and you love Kenya,
Wale ambao wako moja kwa moja mnapenda Kenya, naweza tuma kwenye simu hii ya rununu.
you can send it over here. There is what it will do. Mama Mercy, kindly come up.
Mama Mercy, njoo,
We bless you, Lord.
tunakubariki Bwana.
Pastors, come behind her as she blesses this giving.
Wachungaji, njoo nyuma yake anapobariki matoleo haya.
There is that which I already have in my M-Pesa. Put your hand over there.
Mikono yako juu.
Let's pray.
Wacha tuombe.
Father, in the name of Jesus, we worship you and we magnify your name.
Yes, Lord.
You are the only righteous God that we have in our country, O God.
Yes.
You are the only eye-opener in this country, my Father. You are everything that we need in this country, Jehovah God.
Yes.
And you made everything good in this country. We thank you, Father, even for the government.
Thank you.
We thank you, Father, for the leadership in this country.
Yes.
We pray that Jehovah God, because you are the first and last and the beginning and the last. King of our glory, we lift you high in this country, oh God.
Yes.
We want to thank you, Father, even for the sacrifice that is before you, oh God.
Yes.
We want to thank you, Father, even for whoever has brought it before the altar, oh God.
Yes.
We bless your name, Father, because this sacrifice will smell good before you.
Yes.
It will fight for our children.
Yes.
It will fight for this country.
Yes.
It will fight for our life.
Yes.
It will fight for our offices.
Yes.
It will fight for our life.
Yes.
Jesus, take over now.
Take over.
Take over, Jesus.
Take over.
Through this sacrifice of God.
Yes.
Father, take over.
Take over.
Take over, my Father.
Take over.
Fight for us, oh God.
Yes.
The battle is not ours.
Yes.
It's your battle, oh Jehovah God. Take over, my Father.
Yes.
Release your sword, my Father.
Yes.
Fight for us, oh God.
Yes.
Because we trust in you.
Yes.
We depend in you.
Yes.
We love you, Jesus.
Yes.
We glorify you, oh God.
Yes.
We magnify, oh Lord.
Yes.
You are Jehovah El Shaddai.
Yes.
Let your perfect will be done.
Yes.
Not our will, oh God.
Yes.
In the name of Jesus, we worship you and we magnify your name.
Yes. Yes.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Amen. Thank you, Lord.
Amen. Amen.
Amen. And so be it with Kenya in Jesus' name.
Na iwe hivyo na Kenya katika jina la Yesu.
Celebrate the Lord.
Sherekea Bwana.
Celebrate the Lord.
Sherekea Bwana.
Najua kuna watu wamekuja na mahitaji. Najua kuna watu wamekuja na mahitaji. I may not call for the altar call. I may not call you here right now.
Huenda nisikuite mbele,
But consider the life and the spirit from these lips.
lakini kumbuka maisha na roho kutoka katika hivi.
Let it be well with you.
Wacha ikawe sawa nawe katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Thank you so much. God bless you.
Amen. Asante sana, Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.